Uhali gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Harmonize aliweza kuelekea kule nchini Kenya kwenye show ya Burna Boy na inaonyesha ni wazi kabisa kwamba ameweza kuweza kushiriki katika hiyo show, lakini hakuimba, yeye alikuwa tu ni mtazamaji kwa sababu kwa namna moja ama nyingine ni kitu ambacho yeye mwenyewe alikuwa anatamani sana kuperform lakini ilishindikana. Sasa katika vitu vikubwa ambavyo inaonekana ni kwamba aliweza kukutana na mama yake Burna Boy ambaye kwa namna moja ama nyingine aliweza kumkaribisha Harmonize pamoja na BN kwenda kwenye stage backstage kuweza kuonana na Burna Boy. Na kikubwa zaidi ni kwamba love aliyoonyesha mama yake Burna Boy inaonyesha ni wazi kabisa kwamba anawakubali sana hawa wasanii kutokea 254 na anawafahamu. Sasa baada ya kukutana na mama na Harmonize, baada ya kukutana na mamake Burna Boy, inaonyesha wazi kabisa kwamba ameweza kufurahia huo mwaliko, na hii inaweza kusema kwamba ni moja ya vitu ambavyo vinasaidia wasanii wa hapa East Africa kuweza kukutana na msanii mkubwa Burna Boy. Nikukumbushe tu ni kwamba Burna Boy pamoja na Harmonize waliwahi kufanya kazi miaka hiyo ya ngoma ya Kainama, ambapo tunaona kipindi kile ambapo Harmonize alikuwa akiwa chini ya record label ya WCB Wasafi, na baada ya hapo inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize baada ya kufanya kazi nyingine, lakini sasa kuna kazi ambazo alishawahi kufanya na Burna Boy lakini bado hazijatoka. Kwa sasa hivi Burna Boy ni African Giant kwa sababu ni msanii ambaye kiukweli ameweza kushinda kila kitu katika muziki wake, na tunaona ni msanii tajiri na mwenye mafanikio makubwa, na hata siku moja Harmonize aliwahi kuulizwa na kusema kwamba yeye mwenyewe anamwona Burna Boy ni msanii mwenye mafanikio na mwenye pesa nyingi sana. Kwa hiyo kiukweli ushikaji pia kama umepungua hivi, lakini ndo hivyo. Sasa mashabiki baada ya kuona Harmonize akiwa ameambatana na BN na waliongozwa na mama yake Burna Boy kuelekea kwenye backstage, ilikuwa ni love kubwa sana. Mmoja akasema mbona kama hamjui Roger anahisi ni bouncer wa BN. Mmoja akasema mbona tena Konde anaangalia nyuma kwa mama wa watu. Anasema ila Konde afanye mazoezi na apunguze kula. Mazoezi bila kuzingatia mlo, yani amekuwa kama kampanya buku. Manake yani amekuwa anafanya mazoezi afu moja afu then anakula sana. Kwa hiyo inabidi aweze kupunguza kula ili kuweza kuweka mwili vizuri, ili kuweza kupunguza mafuta katika mwili wake, kwa sababu muonekano wake kidogo unaonekana sio kama ni msanii au sio. Lakini kwa upande mwingine kwamba show hiyo iliweza kwenda vizuri na kwa namna moja ama nyingine mengi imeweza kufanyika na tunaona show iliweza kwenda fresh na Harmonize aliweza kutoa respect kwa Burna Boy na kusema kwamba ni muda mrefu sana hawajaonana na kabla baada ya kufanya kazi pamoja inaonekana kabisa kwamba ni wakati sasa hivi kwenda kumsupport. Kwa hiyo show imeisha na tayari Burna Boy amesharudi Nigeria na akiwa na timu yake. Kwa hiyo kwa upande wa Harmonize ilikuwa ni love kubwa sana kwa sababu amepokelewa na mama yake ambaye ni meneja pia wa Burna Boy. Dondosha maoni yako, hakikisha una subscribe.